Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo kiukweli imeweza kubamba sana watu, moja ya kipande pia ambacho kwenye ile show ya DIAMOND Platnumz kule Mbeya Wasafi Festival pamoja na ZUCHU, ni hiki kipande ambacho kinaonesha wakiwa wanacheza kwa pamoja. ZUCHU amesimama kama dansa kwenye wimbo wa kwake DIAMOND Platnumz Jeje. Ndo wimbo ambao DIAMOND Platnumz alianza nao kule Mbeya na ZUCHU alikuwa kama dansa wake. Unaona bwana, mauno ambayo ZUCHU alikuwa anayakata kiukweli watu wengi yameweza kuwafurahisha na kuona kwamba ni kadada ambako kiukweli kiuno chake ni chepesi na inawezekana kuna vitu vya ndani kabisa ambavyo watu wengi hawavielewi. Wanapomuona Simba ameng'ang'ania sehemu basi lazima kunakuwa na kitu fulani hivi special. Watu wanasema kwamba inawezekana mauno ya ZUCHU kitandani ndo yamemfanya DIAMOND Platnumz akatulia kwa sababu ya hiki ambacho kimeweza kuonekana huko Mbeya. Yakaja akasema, kwani ZUCHU kabila gani jamani? Maana kwa kucheza tu hakuna demu anayempita kwa wasanii, labda tu shepu ndo hivyo, ubao wa nasari. Huyu akaja akasema kwamba huyu ZUCHU kashindikana, si kwa viuno hivyo, ndo maana Simba katulia. Huyu akaja akasema shepu anayo tena nzuri tu. Sio lazima kila mtu awe na makalio makubwa. Some of us wish we can have ZUCHU's shape. Mwingine pia akaja akasema kwamba me also I want. Huyu akaja akasema kwamba like me also. Huyu akaja akasema kwamba na hapo ndo hana kalio wala hips, in short hana nyama, ila anavocheza anavotetemesha ZUCHU balaa jamani. Huyu akaja akasema ana dance vizuri sana ise, kwa sababu kwamba ZUCHU always hot. Huyu akaja akasema ZUCHU wa vibuno, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba timu makasiriko wakaseme pia huyu ZUCHU ni mmoja tu Tanzania. Yakaja akasema kwa mauno hayo TANASHA Donna Oketch hakuweza. Manake okay, so huyu hapa kitu ambacho nilikuwa nataka kuandika ni kwamba mauno ambayo ZUCHU ameyaonesha TANASHA Donna Oketch hakuweza kumpatia DIAMOND Platnumz pale Element kipindi kila alipokujaga Tanzania na wakawa wameenda Element pale, mauno ambayo TANASHA alimpa DIAMOND Platnumz watu wakaanza kucheka na nini, lakini haya ZUCHU ameweza. Okay, kwa sababu kwamba ZUCHU kucheza anajua jamani. Yakaja akasema kwamba kwani ubao wa nasari ukoje? Kwa sababu kwamba wai ubao wa nasari? Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Abigail Chams anamfikia. Yakaja akasema kwamba ZUCHU ni mmoja tu, watu wangu wa mikeka. Okay, anasema ZUCHU pambe sana. Yakaja akasema mafunzo yanachangia kwamba bwana ZUCHU kudance kumechangiwa hasa na mafunzo pia kutoka kwa watu. Yakaja akasema kwamba kwani Set Fib Dazu aendelee kujitahidi. Huyo Fib anasema kwamba ni hatari kweli kweli. So huyu hapa anasema yule dansa ambaye ana sauti kidogo nzito wanasema kwamba ndo hatari katika swala zima la mauno. ZUCHU aendelee tu kujitahidi. Naona bwana ZUCHU aendelee kujitahidi. Noma kweli kweli. Hapa mwingine pia akaja akasema niwape tu siri wanaume wenzangu, hawa mademu wadogo wadogo kama ZUCHU ni watamu balaa kuliko ile michura. Kwanza mwanamke mwenye shepu ni kivutio cha utalii, maana kila mtu atataka awe naye, ila hawa wadogo wadogo ni moto kweli kweli. Simba hachomoki kwa ZUCHU, yani hata kama ufanye nini hawezi kwenda kwa TANASHA Donna Oketch. So huyu hapa yeye anasema hivyo kwamba wanawake ambao ni wadogo wadogo wana mashepu kama kina ZUCHU na nini, kwanza si wa kuvutia kwa wanaume wengi sana kama ambavyo ilivyo. Tunaonaga kila siku kwenye ma comment section huko wanavyomponda ZUCHU. Oh, ZUCHU shape yake mbaya, ZUCHU hana sura nzuri, ZUCHU sijui ni nini. Yani kila mmoja anamponda kweli kweli ZUCHU. So huyu hapa naamini kwamba wanawake kama ZUCHU ukiwa nao kwanza unakuwa na amani ya moyo, lakini pia unakuwa hauna wasiwasi. Unakuwa hauna wasiwasi kwamba bwana Huyu bwana nikitoka labda siku mbili tatu atanisaliti na nini. Unajua zile amani ya moyo inakuwepo kuliko wanawake ambao wana mashepu makubwa, kila mtu jicho lake liko hapo. Huyu akaja akasema sahihi kabisa. Huyu akaja akasema nakubaliana na wewe kwa sababu kwamba wewe jamaa kumbe unaongeaga point eti. Kwa sababu kwamba wafuska mnasapotiana. Huyu akaja akasema kwamba kabisa kwanza minene. Huyu akaja akasema nawapendaga kweli, wanajuaga kudeka. Kwa sababu kwamba asante waambie tu ila umetunanga vibonge. Huyu akaja akasema ukweli kabisa, huyu ni wake tu peke yake. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema aisee, wana research wako vizuri kweli kweli kwa uchunguzi. Huyu akaja akasema kwamba huo ndo ukweli. Huyu akaja akasema kwamba unawahitaji wachafu wakati ndio type yako na ndio haya bwana. Kwa sababu kwamba kaka sio kweli bwana. Mabonge au nimewaachia nyie. Okay. Yakaja akasema mbona hujatuambia kama mabonge tayari ushatuachia sie. Yakaja akasema kwamba mwanamke kama Zuchu kiukweli ukiwa naye amani ya moyo na kuwepo. Yakaja akasema kwamba mimi huwa sihitaji mwanamke bonge. Yakaja akasema kwamba una kitu chako aisee. Kwa sababu kwamba hata wale wenye makalio ya surgery mimi huwa siwafagilii pia. Kwa sababu kwamba wewe sema tu wenye chula huwataki, huna namna. Anasema kwamba umejikuta kwa vimbaumbau, wacha kujitetea. Mwingine pia akaja akasema kwamba toka hapa vibonge bwana tunaita. Mwingine akaja akasema kwamba umeongea kwanza ni wepesi umeongea kwanza ni wepesi kwenye tendo hawachoki ila vibonge. Akaja akasema kwamba tutasubiri kweli kweli. Maana wanasema kwamba kuachana kwao tutasubiri sana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba bora usilale mashabiki wangu DIAMOND Platnumz Msumbiji. Okay. Yakaja akasema wow, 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 wow. Beautiful baby boy and the baby girl, best couple, yes, best artist in Tanzania. Oye oye oye, DIAMOND na Zuchu forever.